Viongozi wa wizara bado mmefanya kazi mzuri, bado endeleeni kutembelea viwanda, kusikiliza matatizo ya viwanda vyetu. Wizara ya Viwanda ndio wizara yenye dhamana na viwanda hivi. Pamoja na kwamba tumewahamasisha na wao wamekubali kuwekeza nchini, tuna umuhimu wa kuwatembelea, kwenda kusikia hata mafanikio yao, tukasikie matatizo yao, tukapokee ushauri wao wa namna bora ya kuendesha viwanda hivi. Tume ya Ushindani, pamoja na ziara mliokwenda kuifanya, bado mnatakiwa kukagua sasa hizi bei hizi mpaka huku kwa wauzaji hao wa kawaida ni bei shindani? Ni bei zenye tija kwa wananchi wetu? Au watu tu huko kwa kuwa wako karibu na wananchi, wako karibu na serikali na nyie tume mwendi, wanaamua kulipuka na kuweka bei ambazo hazina uhalisia na kuleta usumbufu nchini. Hili ni jukumu lenu kupita kuona bei zinazotumika ni bei halisi. Hata gharama za uzalishaji kutoka kwenye uzalishaji mpaka hapo, nyie ndio mngeanza kutuambia mapema kwamba hii bei sio yenyewe, faida imewekwa kubwa sana, na sasa kwa kuweka bei kubwa inaleta usumbufu huku na inatuletea mgongano na migogoro kati ya wananchi na serikali kwa kitu ambacho nyie tume peke yenu mngeweza kudhibiti haraka sana. Na mawakala huko mliko, mnisikilize, sisi tuna sheria ngumu sana kwenye hili. Unapopandisha bei ili bidhaa hiyo isiwafikie wananchi, tena ukikutwa unatengeneza mazingira ya bidhaa hiyo isiwafike wananchi, au unatengeneza mazingira ambayo bidhaa hiyo inakuwa haipatikani lakini wewe unayo, hii ni hujumu uchumi. Kuna sheria kabisa ya hujumu uchumi. Sasa tukajiridhishe kwamba bei hii ambayo mmeitamka leo, mliosema kwamba inaridhisha, inashuka, ishuke kwa kiwango kile ambacho kinakubalika. Kikao hiki hakihitimishi na wala kurasimisha kwamba hiyo ndio bei ya mwisho. Bado hizi bei imewekwa profit ya juu sana, ishuke ili kumrahisishia mwananchi kuipata bidhaa hiyo. Kwa mnapokwenda sana haya mabaraza yenu, mnapokwenda kufanya ukaguzi, bado muangalie hiyo, kusiwe na visingizio vingi vya kufanya bei iweze kupanda. Na hiyo sasa ndio ile ambayo tunaagiza Wizara ya Viwanda na Biashara kukamilisha utaratibu wa kuangalia uwezekano wa kuweka ukomo, bei kikomo. Tunajua tuna viwanda viko wapi na saruji wanaoizalisha ni aina gani, zina nembo. Tunajua hii inatoka Moshi naenda Arusha. Kwa nini Arusha saruji hiyo wanunue kwa shilingi 15,000 kama pale kiwandani shilingi 12,000? Utakuniambia amesafirisha mfuko shilingi 3,000 mpaka Arusha? Haiwezekani. Kwa hiyo tutakwenda hivyo, wizara iangalie uwezekano, mmalize huo mchakato wenu wa kuona uwezekano wa kuwa na bei ambayo tunajua mkoa fulani saruji inayotoka Tanga inapatikana kwa kiasi fulani, inatoka Mtwara kwa kiwango fulani. Kila bidhaa iwepo na iingie kwenye soko kwa thamani yake. Sasa pale viwandani, kwa watu wa viwanda, waheshimiwa wakuu wa mikoa wamelalamika, na malalamiko yao yametokana na malalamiko ya mawakala. Wanakaa muda mrefu sana. Hivyo wenzetu hamna sera za kufanya kazi usiku na mchana. Malori unaona leo yamejaa, alafu unafunga kiwanda saa 2 usiku. Kwa hiyo usikeshe. Gari inakuja inakinga pale, ina mifuko inajaa inaondoka, inakinga inaondoka. Kwa nini magari yakae mwezi kiwandani kwako wakisubiri mzigo? Haikubaliki na pia haiwezekani. Mimi naamini nyinyi mnataka profit, faida. Sasa kama mnataka faida, kwa nini msifanye kazi masaa 24? Na mkiona hasa mahitaji ni makubwa, zalisha, zalisha